Maini yangu kwamba ubuheri wa afya popote ambapo ulipo, hujambo na karibu kwa taarifa za PTV japo kimuhtasari. Na tukianza katika kaunti ya Kakamega, ukulima wa parachichi kaunti hiyo ya Kakamega imeonekana kunawiri zaidi, kwani imezidi kupigiwa upato na wakaaji wa eneo hilo la Kakamega na kusema kwamba imekuwa kiteka uchumi katika kaunti hiyo. Na tukisonga katika kaunti ya Trans Nzoia, hali imetulia katika kaunti hii ya Trans Nzoia. Hii ni baada ya hali ya vurugu kushuhudiwa hapo majuzi, na kufikia sasa hali inazidi kurejea katika hali iliyokuwa hapo awali. Na tukisonga katika kaunti ya Bungoma, ukulima wa maembe kaunti hiyo inaonekana kushika kasi, huku wanabiashara wakisema ukulima huu ndio unaowapa faida zaidi. Wamesema ukulima huu utawafaidi zaidi kuliko ukulima wa mahindi, vile vile ukulima wa miwa. Na hatimaye tukirejea katika kaunti ya Trans Nzoia, mwelekezi wangu ananiarifu kuwa hali katika kaunti ya Trans Nzoia imerejea tena baada ya kushuhudiwa kwa vita hivi majuzi dhidi ya wafanyabiashara pamoja na wanabodaboda. Mwanahabari yetu yuko katika sehemu hiyo, atakuwa anatujuza mengi zaidi itakapohitimu mida ya saa 7 kamili. Na mtazamaji wetu wa PTV, kufikia hapo sina budi kulikunja jamvi. Itakapogonga mwendo wa saa 7 kamili, mwanahabari wetu Derek Shilama atakuwa anakuja mahali hapa na kukupa taarifa kiukamilifu. Na siku zote nasema iwapo utapenda jambo basi itakuwa vyema uweze kuiweka moyoni, na iwapo utachukia basi itakuwa vyema uweze kuzingatia. Sote tutatimiza ndoto zetu. Naitwa Godson Walela.